Naam.
Tena.
Asante Sheikh wangu.
So kwa kweli mimi nishukuru sana kwa ujio wako.
Naam.
Unajua nilikuwa nakutafuta sana kitambo, muda mrefu. Nashukuru sana. Unajua nyinyi kupatikana ni ghali sana.
Kwa kweli nilikuwa na siku nyingi sipatikani sababu ya miazara kutokana na shughuli za masheikh kule kumiguu nini.
Eh, ndio kweli.
Ni hatari sheikh wangu.
Sasa basi shekhe wangu, mimi ndoa ya kijana wetu kabisa inaleta tafaruku.
Naam. Mhm.
Inaleta tafaruku, yani siamini mpaka hivi mimi naona kama surprise katika maisha yangu. Unanipata vizuri?
Nini tena Sheikh?
Mimi naweza unayaelewa zaidi. Unajua shekhe wangu, yani tusiongee mengi sana. Vile vile tu jinsi tulivyoongea kwenye simu. Mpaka hapa mimi nasikia kama kichwa hakiko sawa kwa kweli.
Kwa kweli ndugu yangu, sasa unipigie simu.
Naam shekhe.
Wallahi sikuamini kama wewe unaambia ni kweli. Ni mizani ya kwamba mimi maanake unaniigizia Sheikh.
Ndio.
Ama ni ukweli au la? Na ndio maana nimekuja leo mimi hapa tuzungumze mawili matatu tujue nini la kufanya.
Kwa kweli shekhe wangu ni mtihani sana. Yaani nimeshajaribu kumuhusia na kabla hata hajamuoa yule binti nilimuhusia kiasi na uwezo wangu wote, lakini tazama kinachotokea.
Lakini sheikh wangu, kama wewe maneno ulikuwa unayajua, unayafahamu ndani fika, kwa nini mimi kuna toka zamani, toka awali?
Ndio. Kwa kweli shekhe wangu, mimi sikufichi haya mambo kwangu na mimi yanakuja kama surprise. Mimi nilikuwa najua wanapendana tu, lakini hili jambo ambalo linakuja kutokea amazing.
Wallahi utabahatika Sheikh. Sheikh, na kama unaniambia kwamba uliwahi kumshauria sana, ukampa nasaha sana kuhusu yule binti, sheikh wangu, hapo kabisa utaingia katika majanga ambayo hutaweza kuyatoa mwenyewe.
Isitoshe tu shekhe, na kumkaribia. Oh my God. Na kumkaribia, nimemkaribia, hakuna kitu ambacho nimekiacha njiani katika nafasi ya kumnasihi. Yaani nimekuwa kama mwalimu wa mapenzi kwa ajili ya mdogo wangu.
Okay Sheikh, mimi kwa haraka haraka na kufikiria mambo mengi sana, sababu tunawaza huku na kule, tunaongea watu tunawaza mambo kule na kule.
Ndio.
Mimi cha kufanya cha msingi kubwa sana, naomba utafute familia ya mke na familia ya kona mme, ili tuikae chini ya mambo tuyajadili ya mambo. Huenda inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatia nusra yake pale katika familia mbili kukutana pale, tukasikia mwanamke tukamsikia na mwanaume, alafu sisi kama vile mashehe tutaangalia ni kitu gani cha kufanya katika hao wawili hapa.
Ndio.
Ndio na mimi ndio kitu cha msingi cha kufanya hapa.
Lakini fikra nzuri shekhe wangu, inabidi nikalie chini, nitathmini jambo hilo, kisha nitakuita shekhe, nitakuita tena.
Naam. Ni kweli. Ni kweli, sababu tusiingii katika kama wale watu ambao Allah aliwazibu.
Nitakuomba tu.
Gisi Mtume alisema khairukum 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 tajidu inda Allah.
Ni kweli.
Hakika familia mbili kupendana, mke na mme, ni mwanaume apende familia ya mke na mwanaume apende familia.
Course. Na mwanamke hapendi familia ya mwanaume.
Naam, jahidi.
Ndio.
Sheikh, hakuna kingine cha kuendelea. Mimi naona kama niko na wahi, sawa hapo nje hapo nina watu ambao niwasha kwa nje.
Kweli. Ndio. Ndio.
Insha Allah, nizani kesho nifanzie kazi. Kwa muda utanipigia simu, niko tayari kupokea simu yako.
Inshallah. Usijali shekhe wangu.
Ili ndoa ni kitu kikubwa Sheikh.
Of course.
Mpaka Allah anakasirika mtu kupata talaka, Allah anakasirika sana, mbingu na ardhi zinachukia Sheikh. Na Allah hapendi mtu talaka Sheikh.
Ni kweli kabisa.
Mimi naomba tu niombe ruhusa.
Basi shekhe wangu, kwa nafasi yako kubwa kwenye maisha yetu na kwenye familia yetu, unajua kwamba tunakuhitaji kwenye mambo mengi sana, na ndio maana nikaona kwamba hili jambo japo linani confuse, nikuite tushauriane, tuangalie ni namna gani tutaweza tukaliweka sawa, maana kijana wetu anatuaibisha, yani tunakuwa kama Sheikh, surprise, surprise katika maisha, surprise.
Sio kuaibisha tu. La haula. Sheikh, ni kuache. Inshallah mengi taongea kesho inshallah.
Of course, sawa Sheikh, nashukuru sana kwa kunipa muda, lakini wakumalizia kinywaji Sheikh.
Inshallah. Assalamu alaykum wa barakatuh. Sheikh, niko na wai na watu wengine wanasubiria.
Basi hamna shida.
Ni hata tena yalla.
Ah, mtumishi ataondoa, hamna tatizo Sheikh wangu.
Ni hatari yalla.
Inshallah.
Naam inshallah.
Yaani Ashanti, nilikuwa sitegemei hata kidogo kama unaweza ukashindwa na kavumilivu kadogo tu kwa kunisubiri mimi mpaka unaamua kuniacha unaenda kupendana na huyo dereva wako, sijui dereva gani huyo, anatokea wapi, mtu wa wapi. Yaani unasikia tu moyo wako unarizika rizika. Tumepanga mengi mimi na wewe mpaka gisi tumekuwa hivi. Afu leo unaikaa siku 3 hutaki hata kunisemesha wala kufanya nini. Na unarizika kabisa. Eh? Hivi kweli yaani mimi nashindwa hata kukuelewa. Nashindwa hata kukuelewa. Eh, yaani Ashanti weye, yaani kale ka driver ndo kanakufanya weye unakuwa mimi yaani unanionyesha dharau waziwazi, na wakati ukuwa unatembea kama hiyo. Yaani umeshakula ng'ombe mzima, mkia tu ndo unakushinda, yaani subra tu ya kitu kidogo tu ndo inakushinda, unaamua kuniacha unaenda kupendana na mtu mwingine. Unaona sawa tu. Eh, sawa tu. Ila poa. Poa, yote ni sawa tu. Yote ni sasa makosa yako mimi, yote ni sawa tu.
Unaikaa tu upo kimya, nazungumza na wewe ukae unijibie ufanye dharau gani hizo sasa unanionyesha? Au kadreva kama kamekuruka kamekufanya nini au kadreva? Eh? Lakini anyway, kisicho riski hakiliki. Sawa. Yaani najilaumu mwenyewe kwa sababu ya ubize wangu ya nini, poa tu najilaumu, lakini sasa ungekuwa na subra na mimi mama, usingeharakia kwenda kupendana kale kadreva kasioeleweka. Yaani wallahi wanawake Yaani kakitu kadogo tu kanakufanya unamwacha mchumba wako wa miaka na miaka ambayo umekuwa naye mkapanga naye mambo mengi juu ya kakitu kadogo tukasubra tukadogo kanakushinda kweli. Haya, kwa vyovyote vile talazimika tu kushika maamuzi ambayo ni magumu kwangu, sawa. Japokuwa itaniuma zaidi na zaidi, lakini nalazimika tu kufanya maamuzi ambayo ni magumu katika nafsi yangu. Sawa, tajikaza, tafanya vyovyote tu vile, hakuna namna, maana sina jinsi. Maana mtu mwenyewe niko naambia eleweki afanye nini, kisa tu kama mtu kasioeleweka.
Anyway, nimekusikia. Lakini kwa kitu nilichokiona jana, huyu mwanamke si mali yako. Jitahidi na uweke akili yako fasi moja, ubadilishe mawazo. Hakika Ashanti si
Ni kweli brother, mimi nimeelewa kosa langu kabisa. Yaani nimeelewa kosa langu kabisa.
kwa sababu mimi na imani mtu unaweza ukaweka ugali unataka kula na ukawa na imani kabisa kama tonge la ugali litaingia kinywani, lakini ninapofika hapa mdomoni na ninaanguka chini. Kisichoriski hakiliki, na ukiendelea utaumia. Kila siku mimi napenda kukupa usia tu kama mdogo wangu na kuweka sawa. Hii sasa ni baruti. Ashanti sio mali yako, ukiendelea utaumia. Hapa hivi mimi ninamaliza, sitaki tena mjadala. Nenda ukae ufikirie, ikiwa utaendelea kumfuata nyuma, wewe huyo mzigo utaubeba peke yako.
Unastahili kufa mwana haramu mkubwa. Mimi nikupeleka kwa nakwambia useme wewe tutakuja kusema nakuta kunigeuzia kwa mada mjinga wewe. Wewe unajua ni pesa gani ambazo unakwenda kuzifanya sababu yako mjinga? Eh? You know?
Bashar! Acha! Acha!
Nini tena?
Acha! Please nakwambia acha.
Wewe unakosesha amani ndoa yako.
Acha, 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 acha Bashar. Acha. Kamba, Bashar! Nishakwambia acha.
Ashraf, ndio nini? Hii ndio nini ambalo alifanyia? Mbona ueleweki lakini wewe? Eh? Mbona ueleweki? Hao sio watu wa kuishi hao. Ndio nini sasa? Mimi nilikuwa nataka kutafuna saa hizi mtu anamkula nyama mbichi.
Bashar. Ni kweli si vizuri kuforce ambapo upendi. Niliamua kusarenda basi. Niliamua kusarenda kabisa kabisa yani. Si vizuri. Ashanti alikuwa hai hali kisa kijana. Nilikuwa sina namna tena. Haikuwa riski yangu.
Hivi unajua siku ngapi nimelala hapa na mbu? Unajua mara ngapi mimi nilikuwa fight napo usiku na mchana? Nisikilize nikwambie. Ashraf, maneno ambayo alikuwa anamwambia huyu kijana, acha na wewe niyakwambie.
Mimi ni mbaya tena mbaya sana. Unaona hii ni kebei kubwa sana uko nafanyia leo. Kejeli mbele yako. Mimi ni mtu mbaya sana mpadi.
Basha.
Acha nikwambie kitu. From today na kuendelea. Sitaki urafiki wa mimi na wewe. Nahisi kwamba wewe sio mwanangu, wewe ni shetani. Bogus.
Bwana Arshad,
Mashallah.
Ashanti, nawatakieni heri katika maisha yenu ambayo mnakwenda kuanzisha, na ninamuomba Mwenyezi Mungu awazidishie upendo milele daima. Tafadhali nakuomba sana, yani sana, mlee vizuri Ashanti, muonyeshe mapenzi, mjali, mdekeze, maana mimi hayo yote sikuweza kuyatimiza, ila na imani kwako na upendo ambao unaye kwake utayaweza.
Ashraf, kwanza hongera kwa ushujaa, ujasiri na utiifu pia, na kuelewa kama kisichokuwa riziki hakiliki.
Na kabisa.
Moyoni mwangu ndio mahali pake salama. Huyu ndio mimi na mimi ndio yeye. Nitampa kile ambacho sikuwahi hata kujipa.
Ndio.
Nitampa lile penzi ambalo mamangu mzazi alinipenda. Nitamheshimu ile heshima ambayo nilimpenda mamangu mzazi. Nitamtunza kama mboni ya jicho langu. Nimweke mbele kama pesa ya mbenye mfukoni.
Nafurahi sana,
Nitamchukulia kama glasi, aidha yai ikidondoka itavunjika na kupasuka.
nafurahi sana.
Hongera and be strong. Nitampa penzi la sisi kwa sisi, wengine fisi.
Sana.
Isingekuwa fisi kukula sisi.
Angekukula sisi.
Uzuri sana. Thank you. Thank you. Thank you. On the best.
Mlee vizuri.
Pacha. Sikiliza Ashanti mpenzi. Sikiliza Ashanti malkia wa moyo wangu. Sio muda tena wa kulia. Huyu ni muda wa sisi kufurahia. We are the winner now. Tumewin. Sawa. Twende basi tukaishi katika paradiso yetu. Twende tukaishi maisha yetu yale ambayo